Mechi ya leo naiona ni mechi nzuri sana, mechi yenye ushindani mkubwa. Ukizingatia timu zote mbili ni timu nzuri na timu zenye wachezaji wenye viwango vya juu sana. Ni mechi yenye upinzani mkali. Yaani hii ni Dar es Salaam Derby kwa maana nyingine ambayo tunaita. Na ukiangalia upande wa Azam wanajitahidi sana kufuta ule uteja na Yanga. Na Yanga ukiangalia kwa upande wao wanajaribu kutengeneza gap kubwa sana baina yao na Azam, kuonekana kwamba yeye ni timu kubwa kuliko Azam. Kwa mtazamo wangu mimi, mechi hii bado ina mvutano mkubwa. Azam anajipapanua kujikompea na Yanga. Alafu Yanga hataki kubaki daraja lile lile la Azam. Anataka aoneshe kwamba mwamba wake yeye kwamba ataendelea kuwa top kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo ukiangalia kwa vikosi vyote viwili, wachezaji wote wako vizuri. Azam wana wachezaji wazuri, tunajua wana viungo wazuri, maana mechi hii ya leo itaamuliwa na viungo.
Yes.
Yes. Yanga pia wana timu nzuri, wachezaji wao wako vizuri, wana uzoefu mzuri sana, na tukisema na mashindano haya tunakusema ni mashindano haya madogo. Tukisema Yanga wana wachezaji wazuri kwenye, yani ukiwawekea kombe mbele yao, hasa kwenye mashindano yetu ya ndani hapa, ni kama vile umemkanyaga nyau mkia. Ukishamkanyaga mkia ndo kelele zake utazisikia.
Yes.
Kwa hiyo Yanga hawatokubali kufungwa kirahisi na Azam. Na Yanga hao hao wana rekodi zao ya kujiwekea makombe kila msimu. Kombe ambayo wanawekea mbele yao wanataka kupita nao. Watu ukiangalia misimu ya nyuma iliyopita kuna Mapinduzi, kuna Muungano msimu uliopita, kuna FA, kuna ligi. Ni timu ambayo kidogo imezoea kuwa na makombe. Kwa hiyo Azam anataka kufuta uteja, lakini bado atakutana na changamoto kubwa sana kupitia Yanga Afrika. Yeah.
Lakini pamoja na hayo yote uliyoyazungumza, ukijaribu kupima mzani pengine kwako wewe unaegemea wapi?
Mzani ukiupima kiwa na michezo, tukianza mimi ni Azam au mimi ni Yanga.
Yes.
Ukiongelea kisports, Yanga ana advantage kubwa sana ya kwenda kufanya vizuri katika mashindano haya, kwa sababu Yanga hana cha kupoteza.
Ndio.
Yanga hana ile sema labda kukamia, ambayo tayari wanajua, yani password za Azam zipo mikononi mwa Yanga.
Sawa sawa.
Wapi wapite, wapi wafanyeje, wanajua namna gani wanaenda kuifunga Azam na kujiwekea rekodi katika mashindano haya ya Muungano, hasasa katika mechi ya leo ambayo ukiangalia asilimia 75 mpinzani wa Yanga ambaye ni Simba Sports Club tayari ana uhakika wa kufuzu.
Yes. Ni kweli kabisa.
Ila hofu ya Simba leo, Yanga kama kiingia, Simba atachezesha watoto asiweze kwenda kucheza fainali na Yanga.
Kwa nini unawaza hayo?
Hiyo kodi nimekupa.
Kwa nini unayawaza hayo?
Nawaza hayo kwa sababu hakuna kitu kibaya ambacho Simba hapendi kukisikia kama kwenda kukutana na Yanga.
Ndio.
Yaani hiyo ipo clear.
Ndio.
Simba ukimwambia Yanga yuko mbele yako unaenda kukutana naye, miluzi inakuwa mingi sana. Utasikia wananunua mechi, utasikia marefarini wako wao, utasikia kwamba Yanga wanapendelewa na bodi ya ligi na nini, vitu vyote utavisikia.
Ndio, ndio.
Mfano mzuri, tunajua dabi ni tarehe 3 NBC.
Ni kweli kabisa.
Uwanja Benjamin Mkapa uko open.
Ni kweli kabisa.
Walichowakimbiza Benjamin Mkapa kwenda Meja Jenerali Isamuhyo ni nini?
Wanasema kwamba uko kwenye marekebisho kuelekea AFCON.
Ni kwamba serikali wametangaza uwanja upo kwenye marekebisho.
Wao wamesema hivyo.
Okay. Uwanja upo kwenye marekebisho. Waliomba tokea muda mrefu kwamba tutatumia uwanja huu kwenye mechi kubwa.
Ndio.
Waliruhusiwa. Yanga walifanya kuondoka kwenye uwanja kaenda Amani Zanzibar kwa sababu maalum. Hapa kulitokea na uwanja, matumizi ya uwanja, matumizi mengine ya uwanja ambayo kuwepo, nafikiri kuna mambo ya Korani na nini kwa yanafanyika siku hiyo ya mechi.
Sawa. Kweli kabisa.
Ndio wakaamua kwenda Zanzibar kwenda kucheza hii mechi. Uwanja sasa hivi uko open. Wamekimbia wameingia Meja Jenerali Isamuhyo.
Ndio.
Kwa hiyo ukirudi kwenye sakata zima la kombe la Muungano, Simba wamekaa wametega sikio. Azam akipita shida kwao, Yanga akipita matatizo kwao.
Wow.
Maana yake sasa Azam Yaani ni timu ambayo tayari ishajijengea daraja la kuifunga Simba kwa namna yoyote ambayo atakavyoamua yeye. Lakini kwa Yanga wote wawili, Yanga hana pressure na hizo timu zote mbili.
Ndio.
Yeah, dakika 90 ndio zitaamua pale, lakini Azam ana kazi ya kufanya kuweza kuizuia Yanga isiweze kupata ushindi siku mechi ya leo.
Mimi ni kushukuru sana, tusubiri muda mchache unaokwenda kujiri ili tuweze kushuhudia nani atatoka kifua mbele.
Nashukuru sana na karibu kwa mara nyingine tena.
Asante sana.